Tupo kiwandani hapa, kuna tatizo moja lilijitokeza. Hili tatizo lilikuwa linasababisha kebo kuungua mara kwa mara. Kuna kebo ya mota, ukiangalia hii kebo hii tumeshaitoa hii kebo hii ilikuwa fundi akija wanabadilisha kebo wanaweka nyingine, na sisi ukiangalia tumekuja kuangalia kuna kebo nyingine wameweka hapa. Lakini kabla ya kebo kuwekwa ilibidi tufanye utafiti kuangalia kwa nini hii waya zinaungua. Hii mara pili waya imeungua na tumeweka mara tatu, tumeweka kebo nyingine mpya. Lakini kwa kufuatilia unaweza kuja kujionea fundi alofanya mwanzo. Ukiangalia katika hii industrial plug yetu unaweza kuona neutral imefungwa S na S imefungwa sehemu ya S, kwa maana kuna color code. Ukiangalia kebo nyeusi hapa tumefungwa kwenye L3 ambayo ni kama phase namba 3. Kwa hiyo ukiangalia hapa ni tofauti na kule kwenye paneli yao, na pia ukija ukiangalia kwenye control, hii control S, hii control unaweza kuangalia kwenye industrial plug S yetu hapa, unaweza kuona S imefungwa kama kwenye pointi ya neutral, lakini pointi ya S haikufungwa chochote. Lakini ilipoingilia huko kwenye socket S imefungwa kwenye bodi, lakini hii S ilipotokea kule imewekwa kama neutral, lakini hii neutral ilipotokea huku imewekwa kama L3, kwamba kuna mchanganyiko wa color code, na pia mchanganyiko huu ulisababisha hii mota kuungua kutokana na vipi? Ukiangalia hii nyeusi hapa ilipofungwa hapa kwenye L3, lakini nyeusi tunaenda kuangalia kule imefungwa kwenye neutral. Kwa hiyo tukirudishia hapa kule, sisi tulifunga hii nyeusi huku kazifunga kwenye point ya neutral, lakini pale kwenye control yetu nyeusi imekuwa kama line 3. Tukiangalia hii nye kijani huku kule imefungwa kwenye neutral. Sasa ina maana mota ile ikipata power, ndio maana ambapo tunashauriwa kutumia color code. Hii mota ile ukiipatia power, ina maana baada ya kutumia L3 kama neutral, kama live, lakini L3 kule inatumia kama neutral ambayo ni hii. Kwa hiyo mota ina drop, inapata nani low voltage kulingana na hii neutral. Lakini pia utaangalia hii S hapa imetumia kwenye live ambao kwenye line namba 3, lakini hii S kule wametumia kwenye line hii S kule wamefunga kwenye probe ya neutral. Kwa kama S imefungwa kwenye probe ya neutral, ina maana sisi tumebondi mashine kwa kutumia line 3. Kwa hiyo sisi tumekuja hapa, tumekuja kufanya investigation, tumekuja kufanya ukaguzi wa kutatua tatizo. Kwa nini hizi waya zinaungua kila wakati? Kwa nini hizi mota zinachemka kila wakati? Kuja kugundua tumekuta vitu vitatu vimefanyika. Line number 3 kwa huku imetumika kama neutral. Wakati huo kule neutral imetumika kama earth. Wakati huo huo huku earth, wakati huo huku neutral nani huku line 3 na kule imetumika kama earth nani neutral. Kwa hiyo unakuta huku wamechanganya kule kwenye control, kwenye industrial plug wamechanganya, na upande mwingine walipochanganya wamechanganya upande wa hii hapa control ya VFD. VFD inaiona earth kumbe ni power, lakini kule kwenye nani control box wanaiona neutral, kumbe ile neutral kule inaona kama earth. Kwa hiyo kuna vitu vimechanganywa. Kwa hiyo tumejaribu kuvifuatilia, tumeviona, tunataka tuvitatue ili tuondoe hili tatizo. Waya kila siku zilikuwa zinaungua, mota haina nguvu ya kuzunguka, fundi mwanzo amefanya mistake. Kwa hiyo tunashukuru pamoja, karibu sana Team Skills kwa kazi nzuri.